Leo tuko na ziara katika kata ya Michenga ambako tumetoka katika zahanati ya Machipi iliyojengwa na wananchi, ambako tumekubali pale kupeleka kifusi cha kusindilia kama trip 100. Alafu hapa kuna changamoto ya jengo la mama na mtoto ambalo tumekubali kulianza kulijenga. Kwa hiyo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ameongoza watu kuchangia hapa. Tumepata tofali 9,000 na mifuko 100 mimi nitaleta. Na injinia amekubali kuanza kuja kuchora kwa ajili ya kujenga jengo hilo. Kwa hiyo kubwa tumeshangaa sana kuona kwamba Jumamosi na Jumapili panakuwa hakuna mtumishi. Chama kimemwelekeza na mkurugenzi amekubali kwamba apatikane mtu ambaye atakuwa anafanya Jumamosi na Jumapili. Haipendezi mgonjwa anakuja hapa mpaka nesi akafuatwe nyumbani ama daktari akafuatwe nyumbani. Kwa hiyo tumelichukua na mimi nitalifuatilia kama mbunge, kwa sababu msimamizi wa watumishi mkurugenzi yuko hapa na amekubali kwamba ataleta mtu wa Jumamosi na Jumapili ili kupunguza kero za wananchi na changamoto. Hatuwezi kumaliza mambo yote, lakini linalowezekana lazima tulipushi liende mbele.
Ziara yetu ililenga kuangalia huduma za jamii ikiwepo vituo vya afya pamoja na zahanati na baadhi ya huduma zingine mbalimbali zinazomlenga mwananchi wa hali ya chini kabisa. Tumefika kwenye zahanati hii, tumebaini mapungufu ambayo tulikuwa tumeyakuta ya zahanati hii. Ikifika siku ya wikendi, Jumamosi na Jumapili, haitoi huduma, madaktari wanakuwa hawapo, manesi wanakuwa hawapo. Lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaoisimamia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumetoa maelekezo kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilombero, tumemuamuru kuanzia leo huduma ipatikane masaa 24.